Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo moja kati ya mabingwa wa kihistoria, yani tukienda kuongelea timu ya wananchi Yanga, wameweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko wa saba, na ifahamike mchezo huo wameweza kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, lakini hapo awali ulipangika uchezeke katika uwanja wa Uhuru, lakini KMC ama wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo akaamua kuupeleka CCM Kirumba Mwanza. Unamwambiwa kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi mnono baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo tulishuhudia mchezo ulikuwa na ukata na shoka katika kipindi cha kwanza, ambapo tuliweza kuona timu ya soka ya KMC waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Hassan Kabunda dakika 27 baada ya kupiga mkwaju mkali uliomwacha Metacha Mnata mdomo wazi. Lakini baadaye tukaona mchezaji anayefahamika kwa jina Michael Sarpong aliweza kuchezewa foul ndani ya boksi na mwamuzi akaamuru penati, na Tuisila Kisinda dakika 41 akaweza kuisaidia Yanga kusawazisha bao kwa mkwaju wa penati. Na tumeona tena moja kati ya wachezaji ambao waliaminiwa na mwalimu Cedric Kaze anayefahamika kwa jina Waziri Junior dakika ya 67 62 aliweza kushinda kwa kona goli la kichwa na kuisaidia Yanga kupata bao la pili. Lakini vile vile kikosi cha Yanga kilichoanza siku ya leo, golini alianza Metacha Mnata, Shomari Kapombe, Yasin Mustafa, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tuisila Kisinda, Feitoto Deus Kaseke, Waziri Junior na Michael Sarpong, ambapo tumeona kikosi hiko kilikuwa cha ajabu sana kwa siku ya leo, kwa sababu tumeona moja kati ya mastreka ambao hawajacheza sana ligi kuu anayefahamika kwa jina Waziri Junior aliweza kupata nafasi ya kwanza, na kwa upande wa wachezaji wa akiba basi kulikuwa na Farush Kalo golikipa namba 2, kulikuwa na Shaibu Ninja, Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Farid Mussa, Yakubu na Ditram Nchimbi, ambapo tuliona mwalimu aliweza kufanya mabadiliko kadhaa Cedric Kaze na akazaa matunda kwa kikosi cha wanayanga na kuweza kupata bao la pili. Na tumeona Yanga baada ya kuibuka na ushindi huo kwa sasa wamevuna alama 19 katika michezo 7 waliocheza, yani wamedraw mchezo mmoja na kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania. Na tunaona KMC wao wamecheza michezo 7, wamevuna alama 11 na wanakamata nafasi ya sita. Lakini siku ya leo KMC wamecheza mpira mzuri sana na Yanga vile vile wameweza kucheza mpira mzuri, lakini ndio hivyo, bahati imeangukia kwao. Sasa tuambie kwa upande wako, je, siku ya leo ni tukio gani ambalo umeliona ni la kushangaza katika mchezo wa KMC dhidi ya Yanga? Kwa sababu kuna tetesi zinasema kwamba huenda penati iliyotokea kwa upande wa Yanga haikustahili kuwa penati kwa sababu ya Yakubu, kwa sababu mchezaji hakuchezewa rafu ile iliyokuwa ikiaminika. Tuambie.